Kukabidhi maisha yetu, kuweza kwetu na kushindwa kwetu, vyote viwe mikononi mwako, utujalie imani, matumaini, wema na utulivu. Tukusadiki wewe pekee na kutegemea uwezo wako mwema mkuu wa ajabu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mafundisho jamii ya kanisa yanapata chimbuko lake mintarafu kanuni na muundo wa elimu fahamu taalimungu, hususan taalimungu maadili, ambayo ni dira na mwongozo wa maisha ya watu. Yanachota amana na utajiri wake kutoka katika maandiko matakatifu, mapokeo ya kanisa na imani thabiti ambayo inamwilisha neno la Mungu katika matendo, kielelezo cha imani tendaji. Mambo msingi katika mchakato wa kudumisha haki msingi za binadamu ni amani katika ukweli, haki, upendo na uhuru kamili. Hizi ni tunu ambazo ni urithi mkubwa kwa binadamu wote, kwani zinabubujika kutoka katika asili ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hivyo zinapaswa kulindwa, kutetewa na kuheshimiwa na wote. Kwa kuzingatia kwamba haki inakwenda sanjari na wajibu, hakuna haki pasi na wajibu. Hii ni haki ya kuishi, kupata huduma bora ya makazi, ya afya, elimu, kuabudu, uhuru wa dhamiri, uhuru wa kuchagua mfumo wa maisha, haki za kiuchumi na kisiasa, pamoja na uhuru wa kwenda unakotaka kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo. Kanisa Katoliki lina amana na utajiri mkubwa wa mafundisho jamii ya kanisa yanayopata chimbuko lake katika waraka wa kichungaji wa Baba Mtakatifu Leo wa 13, Mambo Mapya Rerum Novarum. Ni katika muktadha huu shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Ulaya kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 20 Machi 2022 linaadhimisha awamu ya tatu ya siku za kijamii barani Ulaya huko Bratislava nchini Slovakia, kwa kunogeshwa na kauli mbiu Ulaya zaidi ya janga la uviko 19, mwanzo mpya. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, lengo la maadhimisho haya ni kusaidia mchakato wa majadiliano yanayosimikwa katika haki jamii miongoni mwa makanisa barani Ulaya mitarafu changamoto zilizoibuliwa na maambukizi makubwa ya ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Madhara yake yanaendelea kujionyesha katika siasa, uchumi na mifumo mbalimbali ya maisha ya kijamii ndani na nje ya bara la Ulaya. Ni maadhimisho yanayowashirikisha wajumbe zaidi ya 300 kutoka katika nchi mbalimbali barani Ulaya ambazo kwa sasa zinakabiliana na changamoto ya watoto wachache wanaozaliwa kiasi cha kuwa na idadi kubwa ya wazee ikilinganishwa na watoto wanaozaliwa. Kuna mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia sanjari na ikolojia isiyokuwa na uwiano mzuri. Kumbe maadhimisho haya pamoja na mambo mengine ni jukwaa la kuchambua kipindi cha demokrasia ya mpito na maisha ya kifamilia, teknolojia na maendeleo ya kidigitali, na hatimaye ni kipindi cha mpito cha ikolojia. Baba Mtakatifu Francisko, kama sehemu ya maadhimisho ya awamu ya tatu ya siku za kijamii barani Ulaya huko Bratislava nchini Slovakia kwa mwaka 2022, amemwandikia ujumbe wa matashi mema Askofu Mkuu Gintaras Grušas, rais wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Ulaya. Na katika ujumbe huu Baba Mtakatifu anagusia kuhusu uvamizi wa kijeshi uliofanywa na Urusi nchini Ukraini pamoja na madhara yake. Shukurani kwa moyo wa upendo na mshikamano wa kidogo katika kuwahudumia wakimbizi wa kivita huko Ukraini. Ulaya zaidi ya janga la uviko 19, mwanzo mpya. Baba Mtakatifu anagusia umuhimu wa kudumisha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi unaosimikwa katika upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Baba Mtakatifu Francisko anasikitika kusema kwamba baada ya maambukizi makubwa ya ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19, hakuna mtu ambaye angeweza kufikiria kuhusu uvamizi wa kijeshi wa Urusi dhidi ya Ukraini ambao umesababisha madhara makubwa kwa watu na mali zao. Ni mashambulizi ambayo yamegusa na kutikisa historia na utamaduni wa bara la Ulaya. Walimwengu wametaharuki kutokana na matumizi mabaya ya madaraka yanayopelekea mauaji ya watu wasiokuwa na hatia. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza watu wa Mungu barani Ulaya waliojitokeza kuwasaidia na kuwahudumia wakimbizi wa kivita kutoka Ukraini kwa hali na mali, na kwamba kamwe wasichoke kusali na kuombea amani duniani.
Waamini waendelee kusali ili Mwenyezi Mungu aweze kusitisha vita na hatimaye kufungua njia ya majadiliano katika ukweli na wazi kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Huo ni wakati wa ujenzi wa umoja, mshikamano na udugu wa kibinadamu kwa kutambua kwamba vita ina madhara makubwa katika maisha ya watu. Changamoto iwe ni ujenzi wa amani duniani. Umoja wa Ulaya ni matokeo ya vita kuu ya dunia. Kumbe amani ipewe kipaumbele cha kwanza. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kufafanua kauli mbiu ya maadhimisho haya, yaani Ulaya zaidi ya janga la uviko 19, mwanzo mpya, kwa kusema kwamba janga la uviko 19 limepelekea mabadiliko makubwa ya kijamii, kiuchumi, kitamaduni na hata kikanisa. Hofu, mashaka na umaskini wa hali na kipato vimeongezeka maradufu. Watu wengi wamejikuta hawana kazi kwa sababu fursa nyingi za ajira zimetoweka, hali ambayo inagumisha pia mahusiano na mafungamano ya kijamii. Baba Mtakatifu anakaza kusema katika hali na mazingira kama haya kuna haja ya kukuza na kudumisha umoja na mshikamano wa udugu wa kibinadamu kwa kutambua na kuheshimu tofauti msingi, kudumisha umoja katika utofauti, upendo kwa Mungu na jirani. Waamini na watu wote wenye mapenzi mema wawe tayari kuwasaidia watu wanaokimbia vita, majanga asilia sanjari na umaskini, ili kwa pamoja kuweza kujenga jamii inayosimikwa katika udugu wa kibinadamu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wakati huo huo, Kardinali Michael Czerny, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Endelevu na Fungamani ya Binadamu, ndiye aliyezindua maadhimisho haya kwa ibada ya misa takatifu kwenye kanisa kuu la Holy Trinity, jimbo kuu la Bratislava. Katika mahubiri yake amekazia umuhimu wa Ekaristi takatifu katika maisha na utume wa kanisa, ujenzi wa umoja na mshikamano wa udugu wa kibinadamu ili kudumisha misingi ya haki, amani na maridhiano, ili kuondokana na chuki, uhasama pamoja na vita. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, watu wote wa Mungu wanahimizwa kushiriki katika ujenzi wa ufalme wa Mungu, kwani wote ni watoto na wapendwa wa Mwenyezi Mungu. Kumbe wanapaswa kusaidiana kwa hali na mali. Baadaye Kardinali Michael Czerny katika hotuba yake ametoa ushuhuda wa mshikamano wa upendo wa kidugu ulioonyeshwa na Baba Mtakatifu Francisko kwa familia ya Mungu nchini Ukraine. Amewapongeza wale wote wanaoendelea kujisadaka kama Wasamaria wema kwa wakimbizi wa kivita huko Ukraine. Kanisa linapenda kuchangia katika ustawi, maendeleo na mafao ya familia ya Mungu katika ujumla wake. Amewakumbusha watu kwamba bado kuna vita inaendelea pia huko Yemen, Syria na Ethiopia. Waamini wavutwe na huruma na upendo wa Mungu ili kuwasaidia waathirika wa vita na majanga mbalimbali ya mwanadamu katika ulimwengu mamboleo. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya awamu ya tatu ya siku za kijamii barani Ulaya kwa mwaka 2022 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Tukusadiki wewe pekee na kutegemea uwezo wako mwema mkuu wa ajabu. Tusimame imara katika imani, tusiombe bali tuzaliwe upya kwa ushindi wako. Tunakuomba e Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kwa huruma isiyopimika, njoo Bwana haraka ukatawale mioyo yetu. Machozi tunayolia yafute maovu yetu yote kwa neema yako. Lakini mapenzi